The Tip with Jerryson 24.
Ni The Tip kupitia Jerryson 24, moja kati ya sehemu ambayo unafahamu mambo mengi zaidi. Na siku hii ya leo, bila kupoteza wakati, mtazamaji na msikilizaji, kupitia Jerryson 24, siku hii ya leo tumwangazie ama tumwangalie Osama bin Laden. Alikuwa jasusi na gaidi aliyekuwa mwiba nchini Marekani. Licha ya kuwa gaidi, alihangaishwa kimapenzi na diva wa R&B mwenye asili ya Afrika, Whitney Houston. Osama bin Laden ni mzaliwa wa Saudi Arabia, mwanzilishi wa shirika la wanamgambo la Pan Islamic Al-Qaeda. Alipatikana na Marekani kuwa mpangaji mkuu wa mashambulizi ya Septemba 11, 2001 dhidi ya Marekani, lakini ingawa aliendeleza mashambulizi ya kigaidi dhidi ya Marekani, inaonekana alikuwa akihangaishwa na diva wa R&B mwenye asili ya Afrika, Whitney Houston. Bin Laden ambaye aliuawa Mei 2 mwaka 2011 na vikosi maalum vya operation vya Marekani, si tu kana kwamba alipenda muziki wa Houston, bali pia alitaka awe mmoja wa wake zake, kulingana na maelezo ya Bi Kola Boof. Ilikuwaje Bi Kola Boof kupata maelezo hayo? Sasa Bi Kola Boof ni mwandishi wa riwaya kutoka Sudan na Marekani. Alizaliwa Muislamu wa Kisuni huko Omdurman nchini Sudan. Akiwa mtoto alishuhudia mauaji ya wazazi wake. Alichukuliwa na Wamarekani wenye asili ya Kiafrika huko Washington DC mwaka wa 1979 na akawa raia wa Marekani mwaka wa 1993. Yeye ni mwandishi wa vitabu 7 vilivyochapishwa katika nchi 8. Alidai kwamba alilazimishwa mwaka wa 1996 nchini Morocco na Osama bin Laden kuwa mke wake na kwamba Bin Laden alimbaka na kumdhibiti bila kumruhusu kuondoka kwa miezi 6. Alikataa uhusiano wake na Bin Laden mwanzoni, lakini alitengwa na jamii kutokana na kuhofiwa. Katika mahojiano ya 2006 alisema mara tu Marekani ilipofahamu hilo, wakaamua kumweka katika orodha inayoshukiwa kuwa ya kigaidi na kutishia kumnyang'anya uraia wake nchini Marekani. Hakuwa na budi, alikubali kusema upande wake wa kile kilichoweza kutokea. Kumbukumbu yake kwenye kitabu alichokiandika cha Diary of a Lost Girl, ambayo ilielezea wasifu wake Bi Kola Boof, inaelezea jinsi Bin Laden alivyokuwa na hamu na Houston kimapenzi. Kumbukumbu hiyo ilitolewa na jarida la mitindo la wanawake la kila mwezi la Marekani linalofahamika kwa jina la Harper's Bazaar mnamo mwaka 2006. Houston ambaye alipambana na uraibu wa dawa za kulevya alikuwa nyota wa muziki na filamu mara baada ya kuolewa na nyota mwenzake wa R&B Bobby Brown. Houston aliuza zaidi ya album milioni 170 na mauzo ya single duniani kote kabla ya kufariki katika chumba cha hoteli cha Beverly Hills akiwa na umri wa miaka 48. Boof alisema kuhusu mapenzi ya Bin Laden kwa Houston. Aliandika na kusema kwamba alikuwa na hamu kubwa kwa Whitney Houston, ingawa alidai muziki ni mbaya. Alizungumzia siku moja kutumia kiasi kikubwa cha fedha kwenda Amerika na kujaribu kupanga mkutano pamoja na nyota huyo, lakini halikuwezekana. Alisema alitaka kumpa Whitney Houston jumba alilokuwa akimiliki katika kitongoji cha Khartoum. Osama alimweleza Boof kuwa kama atammiliki Whitney atakuwa tayari kuvunja sheria yake ya rangi na kumfanya kuwa mmoja wa wake zake. Bin Laden alionekana kuwa na mpango wa kumuua mume wake na Houston, Bobby Brown, maana yeye kuua wanaume wa wanawake ni kawaida kwake. Kulingana na Boof, Osama alikuwa anamlinganisha na Houston. Wakati fulani Boof alisuka nywele zake, lakini Bin Laden hakupendezwa na usukaji huo kwa sababu Houston hakuwahi kumuona akisuka nywele zake. Osama alimwambia Boof kuwa ni nyani pekee ndio wanaosuka nywele zao. Aliongeza na kumwambia kwamba mwimbaji Whitney Houston alikuwa mwanamke mrembo zaidi duniani ambaye hajawahi kumuona akisuka nywele zake. Boof aliambiwa kwamba na Bin Laden arekebishe nywele zake kuanzia muda ule na kuendelea. Alisema hawezi kuingiza vidole vyake ndani ya nywele zake wakati akitaka kumshika, wakati kichwa kikiwa kimesukwa. Moja ya vitabu alivyowahi kuviandika Boof ni pamoja na Long Train to the Redeeming Sin kilichotoka mwaka 2004, Flesh and Devil nacho kilitoka mwaka 2004, Diary of a Lost Girl ambacho kilitoka mwaka 2006, The Sexy Part of the Bible ambacho kilitoka mwaka 2011 na cha mwisho ni Feminist Need a Dick 2 kilichotoka mwaka 2001. Ipate hiyo kupitia The Tip ya siku hii ya leo ndani ya Jerryson 24.
The Tip.
Gusa Unase ni bidhaa bora ya mitishamba yenye matokeo bora na ya haraka zaidi. Yes, bidhaa hii ina faida nyingi sana mwilini, hususan ni kuweka kiwango chako sawa cha homoni, na pili, inakupa uharaka wa kufika kileleni. Tatu, inazibua mirija yote iliyoziba. Nne, inapevusha mayai, na tano, inatibu UTI sugu. Sita, inaongeza hamu ya tendo la ndoa kwa haraka zaidi. Saba, japo sio la mwisho, inakusaidia kupata mimba kwa haraka sana. Bidhaa hii pendwa ya Magai Herbal Products haipaswi kabisa kwa wewe dada au mama kuikosa, kwani hii ni nuru na tunu katika maisha yako. And guess what? Bidhaa hii inauzwa shilingi 35,000 tu. Angalizo, usitumie bidhaa hii kama mume wako yupo mbali. Hebu tupigie 0789292204 au 0675519591. Kwa Instagram ni @magai_herbal_products. Karibu.